Msikilizaji, ni Jumanne ingine ambayo Mungu ametupa na tumshukuru Bwana na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako jioni ya leo kwa ajili ya uweza na nguvu na mamlaka. Huu ni wakati mwingine ambao umetukirimia tukaweze kunena juu ya mausia yako. Tunaomba utubariki mahali popote msikilizaji alipo, mbariki na utende mema. Kwa ajili ya jina lako tumeomba, amen. Ujumbe wetu ni wale wanaomngojea Bwana hawatachoka. Isaia 30, Isaia 40 kuanzia mstari wa 30 hadi 31. Hata vijana hawatazimia na kuchoka, na wanaume na vijana hawataanguka, bali wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, wataenda kwa miguu wala hawatazimia. Zaburi 103 mstari wa 1 hadi wa 5. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Kusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Kumbukumbu la Torati 32 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 14. Maana sehemu ya Bwana ni ya watu wake, Yakobo ni kura na urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka akamtunza, mfano wa tai atayarishaye kioto chake na kupapatika juu ya makida yake. Alikunjua mabawa zake akawatoa, akawachukua juu ya mabawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mwingine pamoja naye. Naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini, na mafuta yalitoka katika mwamba wa ngumengume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wana kondoo, kondoo waume wa kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri, ukanywa divai, damu ya mzabibu. Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 8. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukuliwa katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yetu. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini kwa sababu hiyo nalinena, sisi nasi twaamini kwa sababu hiyo twanena, tukijua kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atafufua sisi nasi pamoja na Yesu na kudhihirishwa pamoja nasi. Tuendelee kusoma Kutoka 19 mstari wa 4 hadi wa 8. Mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua nyinyi juu ya mabawa za tai, nikawaleta nyinyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tumu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa wangu, ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Musa akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana ambaye alikuwa amemwagiza. Jina la Bwana litukuzwe. Jioni ya leo, msikilizaji, mahali ulipo, Mungu amenena mambo makuu ya kwamba tunaendelea kuuawa kila siku katika hii mili yetu, na ni kwamba Mungu naye alitambua mambo haya akamtuma mwanawe wa pekee aje afe kwa ajili yetu, ndipo tukaweze kupata nguvu mpya. Kila wakati mambo yanaendelea kutendeka ambayo yanatufikisha kiwango tungekuwa hatumo katika mili, lakini kwa sababu ya Yesu tunapata nguvu mpya kila wakati. Siku ya leo, haijalishi ni hali gani ambayo unapitia, lakini ahadi ya Mungu, Mungu anasema, yani hii hali ni kwamba wakati yeye amekuweka katika mabawa yake, atakuficha, atakupigania, atakutetea, atakuponya. Zaburi 103 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5 ametupa ahadi. Yaani ni kwamba msikilizaji, mahali ulipo, uelewe ni kwamba mambo haya yanayotukia ni kweli yanaweza tufikia, lakini sisi si kama wengine. Yatakufikia kweli, lakini hayataweza kukuadhiri. Ndipo sababu neno linasema anatusamea maovu yetu yote, anatuponya na magonjwa yote, anakomboa uhai wetu na kaburi. Na kitabu cha Kutoka anaendelea kututia moyo ya kwamba yeye anatuficha katika mabawa yake, na baada ya kutuficha jambo lile linatendeka, anatupa nguvu mpya. Ni kweli tunauawa kila siku, ni kweli tunapiga vita kila siku, ni kweli kuna mambo mazito tunayopitia, lakini kwa ajili ya Mungu anatupa nguvu mpya. Hizo ni ahadi zake. Hatutaweza kuchoka. Kama umechoka, ni wakati wa kupata nguvu mpya. Kama unasikia ni hali gani hizi, hata moyo wako ukazimia, Bwana atakupa nguvu mpya. Nguvu zile atakupatia ni za kushinda, atakupa uwezo wa kushinda, na ushindi huu unatokana na yeye, manake atauisha hali yoyote ambayo iko ndani ya maisha yako, na ataweza kukufanyia upya. Bwana atafanya upya, hata kama hii hali unaiona sasa ndio mwisho, lakini kwa ajili ya jina lake jioni ya leo tayari ameachilia nguvu mpya. Nguvu mpya ameshaachilia juu ya maisha yako, na sasa lako ni kuamini kwa maandiko yote yale tumesoma, ni kwamba utaendelea kufuatia polepole, ukiendelea kuelewa ni mambo gani na mambo gani shetani aliua katika maisha yako, na hakika yatapona, yatapona kwa jina la Yesu Kristo. Manake nguvu mpya ni uponyaji, nguvu mpya ni kuendelea, nguvu mpya hata kama hali yako ni ya kufa, anakuisha na anakufanya uishi tena. Kwa hivyo msikilizaji, mahali popote unaponisikiliza, jua ya kwamba Mungu anaahidi nguvu mpya jioni ya leo kwa maisha yako. Hivi sasa ukumbuke neno hili linamfaa sana mtu yule ambaye amekubali huyu Yesu Kristo na akampa maisha yake. Kwa hivyo masaa haya, wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo, ni kwamba uamini mahali ulipo, kwa sababu nguvu mpya hizi ni kwa wale ambao ni watoto wa ahadi peke yao ndio wanaweza kupokea hizi nguvu mpya. Mahali ulipo msikilizaji, wacha tuamini pamoja na ukampokea Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja mikononi mwako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwa kitabu cha wenye dhambi na ukaandike jina langu upya kwa kitabu cha uzima. Unaona huo upya ambao umeupokea, na sasa mambo yako yanaenda kuwa mapya vile ambavyo umeendelea kubadilisha maisha yako, hata kusema ombi hili. Na tuombe pamoja kwa sababu ya upya ambao Bwana anaenda kuachilia katika mambo yako yote. Je, ni afya? Ni kazi zako? Huna kazi? Hebu Bwana aachilie upya kila ambacho kiko katika hali ya kufa. Bwana achilia ufufuo sawa na neno lako, maanake ahadi zako ni milele. Amina. Unasema ya kwamba hatutachoka. Bwana Yesu, nguvu ya kuchoka ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Udhaifu wote ambao uko kwa msikilizaji, tunanyenyekea miguuni pako, nyosha mkono wako hata sasa ukaponye hali hiyo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zinazoandama maeneo ya msikilizaji zishindwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Vita ambavyo msikilizaji amepitia mpaka akasema mpaka lini, lakini Bwana umeahidi nguvu mpya. Achilia nguvu mpya mahali msikilizaji alipo, achilia nguvu mpya kwa mahali msikilizaji alipo, achilia uwezo mpya mahali msikilizaji alipo, achilia maendeleo katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo msikilizaji anasikia kushindwa, siku ya leo anapokea nguvu mpya, anapokea ushindi, anapokea yale yasiyowezekana kwa wanadamu. Manake hizo ndizo ahadi ambazo Mungu umetuwekea, ya kwamba Jehova Jire, Jehova Shama, ya kwamba Mfalme, hatutaweza kuzimia, hatutaweza kuchoka. Achilia ufufuo wako katika jina la Yesu Kristo. Achilia ufufuo wako katika jina la Yesu Kristo. Achilia ufufuo wako katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kuacha kuanzia sasa, Baba wa mbinguni, uamsho wako kila mahali sauti inapofika, na achilia uamsho, uamsho wa Baba katika jina la Yesu Kristo, uamsho wa Jehova Jire katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jire, Jehova Nisi, tumesoma maandiko yako ya kwamba we ni ufufuo. Mambo yanatendeka kila siku, lakini unafufua ile biashara. Msikilizaji amekufa moyo, Baba wa mbinguni akasema sifanyi biashara tena. Kuanzia leo ufufuo wako na ushuke katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nyosha mkono kwenye nguvu na ukasaidie msikilizaji kupokea nguvu mpya sawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni asante kwa ufufuo wako. Asante mwana wa Mungu kwa ufufuo wako. Asante Jehova Jire kwa ufufuo wako kwa maeneo yote, kiafya, kibiashara na hata kihali na mali. Msikilizaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, na najua mahali ulipo umepokea nguvu mpya, na hisi hata mahali nilipo nguvu mpya Mungu ameshaachilia. Hasa utakufa moyo, utaamuka na kuchukua hatua. Enda uanze, enda uanze, uanzie popote pahali utaanzia, na utaona nguvu za Mungu zikidhihirika na akianza upya huyo. Kwa hivyo Bwana amefufua mambo yako. Bwana amefufua kiroho chako. Bwana amefufua biashara yako. Wewe kazi ulifutwa, hivi sasa amka kwa hatua mpya na Bwana atakuelekeza. Bwana Yesu anatawala na anatenda mema. Hivi sasa namba hii unaweza kutuma M-Pesa yako ili tusaidie kipindi kikaweze kuendelea na Mungu wetu ataweza kutubariki. Ni 0705 751439 na Mungu wetu atubariki. Asante msikilizaji, mpaka tutakapokutana Jumanne ijayo. Amina.